Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as'alullaha al-karim kama jama'na fi hadha al-makan an yajma'ana fi jannati al-firdaus al-'aliya wa riyadhiha ma'a sayyidina Muhammad. Namuomba Allah kama alivyotukusanya hapa atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika janna ambayo janna ardhuha as-samawati wal ard. Ndio yule mmoja aliyoenda kwa Imam Ali akamwambia, ishtaraitu daran faktub li aqda shira'i albayt, ewe Ali, nimenunua nyumba, naomba na mimi uniandikie waraka, title deeds ya kumiliki nyumba. Akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad ishtara mayitun min mayitin daran hadhihi dar laha hududun arba'a, alhaddu alawwal yantahi ila almaut, الحد الثاني ينتهي إلى القبر، الحد الثالث ينتهي إلى القيامة، الحد الرابع إما إلى الجنة وإما إلى النار. Sayyidina Ali anasema katika ile barua jamani utakaoandikiwe, akasema laqad ishtara mayitun min mayitin, maiti kanunua kwa maiti mwenziwe nyumba. Tumsaleni Mtume. Mtu yuko hai unamuita maiti. Katika Qur'ani tunaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika Muhammad wewe ni maiti mtarajiwa na hawa pia jamaa zako ni maiti watarajiwa. Je, unalijua hilo? Anamwambia laqad ishtara mayitun min mayitin daran, maiti kanunua kwa maiti mwenziwe nyumba. Hadhihi dar, nyumba hiyo laha hududun arba'a, ina mipaka mingapi? Minne, stage nne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza anamalizikia katika kifo. Sote hapa kulluna sanamut, tutaiona haya, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kuwa na utakavyokuwa, kuwa na akili utakavyokuwa, iko siku akili zako hazikuzuii sife. Maana ishi utakavyoishi pendwa. Mtume anaambiwa ishi ma shi'ta fa innaka mayitun ya Muhammad, ishi utakavyoishi lakini we ni maiti. Wa ahbib man ahbabta, nampenda utakayempenda, ikiwa mwanao, ikiwa mkeo, ikiwa rafiki yako, fa innaka mufariqun, iko siku utakuwa separate, utatengana naye. Kisha akamwambia wa'lam bi anna, anasema wa'mal ma shit, fanya chochote utakachokifanya, lakini fa innaka majziyun bi, utalipwa kwa ulichokifanya. Mimi na wewe tunafanya mangapi? Tunajua tutalipwa. Aljaza min jinsi al-amal, wazungu wasema tit for tat, vile utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Albirru la yabla, wema hauozi. Ukifanya wema basi hauozi. Wadhambu la yunsa, kinyume chake vice versa, ukifanya ubaya hausahauliwi. Wadayanu la yamutu, na deni halifi, mlipaji hafi. Na katika wema mkubwa nyinyi kukaa kwenye darasa mkaufanyia wema nafsi yenu. Kisha ilma almashit, fanya unavyotaka, kama tadinu tudan, kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kikombe utakachompa mwenzio anywe milk, maziwa, na we glasi ile ile ndio utapewa. Tumsalie Mtume. Jamani, tupo. Anaambiwa fanya chochote unachotaka, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Kisha akaambiwa inna sharafal mu'min, hakika utukufu wa Islam sio kumiliki Mercedes Benz, Cadillac, Hama, sijui Buraku. La, Qiyamul layl, yusallu wannasu niyamu, anasali na watu wamelala. Huyu ndo bwana. Hal anta minhum, je wewe umo? Ana minhum, je mimi nasema mimi bado kijana, wacha nile ujana. Alana kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Huu ndo wakati wenu bwana, unaweza ukafa haraka. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, mauti yanakuja haraka haraka na kaburi ndo sanduku la amali zako. Yaman biduniyahu ishtaghal, ewe dunia yako ilokushughulisha. Wa gharrahu tulul amal, na dunia yako imekughuri, basi mauti yako haraka. Kwa hiyo akamwambia maiti kanunua kwa maiti mwenzi wa nyumba. Nyumba hiyo na mipaka mingapi? Minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza anakufa. Alhaddu thani yantahi ila alqabri, mpaka wa pili. Wa anzaluni ila qabri ala mahali wahammaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayuni, watanibeba vijana wamebeba nywele zako, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Watu wanapeleka na la ilaha illa Allah, lakini sharti uwe umekufa na la ilaha illa Allah. Ilivyokuwa inapelekwa jeneza, Mtume akasema mustarihun au mustarihun anhu, huyu jamaa alokufa anaenda kupumzika au watu wamepumzika naye. Shufu yani mustarihun, huyu amepumzika au watu wamepumzika naye. Mnajua Mtume akaulizwa vipi anaenda kupumzika? Asema ikiwa mwema aliishi katika dunia kwa protocol aliyoiweka Allah subhanahu, anaenda kupumzika. Lakini ikiwa muovu, mwizi, jambazi, sijui tumeelewana, yeye subhanallah, zile tabia zote mbaya amekusanya, watu wamepumzika naye. Mtaani kumewekwa kitu kakinyofoa, kaiba viatu, kaiba msikitini. Huyu watu wamepumzika na wizi wake. Kwa hiyo kule anaenda ndo mwanzo wa adhabu. Ndio Mtume akasema mustarihun au mustarihun. Kisha ikapita jeneza nyingine, watu wakasema fulani mzee huyu alikuwa mzuri, mzee alikuwa hakosi darasa, alikuwa anapenda kheri, alikuwa hivi, sifa nyingi kem kem. Sahaba wakasema yale maneno, Mtume akasema wajaba lahul janna, huyu kaingia peponi. Mtume alikuwa ni mtu wa maajabu. Ninaposema mtume, fahamuni mtu wa maajabu. Mtume ndio rafiki yangu Salma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika nini? Kaburi, lakini anasema huyu anaadhibiwa na huyu anakula neema. Tu ajabu. Tena anasema huyu anaadhibiwa kwa sababu alikuwa akikojoa haja ndogo, mikojo inamuenea kwenye nguo yake, hajistanji nzuri. Na huyu anaadhibiwa alikuwa yamshi bin namima, anatembea kwa kufitinisha. Mnafikiri mtu wa kawaida? Kwani Allah aliposema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala. Mnafikiri bure? Inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii wa malaikatahu. Mnajua malaika kila siku Allah anaumba kila siku malaika 70,000. Hawa malaika wanaumba 70,000 wote wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa malaika wanaingia katika ile nyumba inaitwaje? Ile iliyokuweko kule mbinguni inaitwa nini? Al-Kaaba yetu ya duniani, Baitul Ma'mur. Malaika wanaingia katika Baitul Ma'mur 70,000 hawatoki, na malaika hao hawafi bado, wote wanamswalia Mtume. Fahamu wewe,
Swalieni Mtume.
70,000 kila siku wanamswalia Mtume, na wale wengine wanaumbwa leo, Mtume anapata swala ngapi? Kwani kama hujamswalia wewe Mtume utampunguzia kitu? Ala. Akasema wa malaikatahu, Allah yeye na malaika wake, yusalluna ala nabii. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah, mpaka kule Uingereza, mpaka China, mpaka Nigeria, mpaka kule Senegal kwa kina Alhaji Diouf, sallu alayhi wasallimu taslima. Takeni amani Mtume. Sio machezo. Haya ndo mambo ya kuambiana wazee. So kukaa membarini mkaanza kubomoana. Wafundisheni watu nani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume aliishi vipi na jamii, community? Ndo anasema wajabat lahul janna, huyu mlomsifu pepo ni yake. Kisha kapita mwingine, watu wakasema na mate chini, wakasonya, huyu kafa. Wakaanza kumtaja mabaya yake. Msikiti kwake ilikuwa kituo cha polisi, asali huyu. Wakaanza kumtaja mabaya. Mtume akasema wajabat lahun nar, huyu amemwafikia moto naye. Sahaba wakashangaa, ya Rasulullah, yule tumemsifu tu umesema kwake pepo, na huyu tumemtaja tu kwa ubaya umesema moto, vipi? Mtume akamwambia antum shuhada Allah fil ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika ardhi, nyinyi ndio mnaokaa naye. Kama nyinyi mnashuhudia huyu ni mwema, basi Allah anatia raiti. Na mtu akiswaliwa na watu 40, mtu huyo ngumu sana kuingia katika jahannam ikiwa amekufa na kalimatu tauhid. Haya mambo tufundishane, tuambiane, tusiwe tunakufurishana tu. Tunapata mitihani mingi katika dunia. Wamazilna nataallam kulla yaum, hatuachi kujifunza kila siku. Min alhayati darsan jadidan, katika ya maisha somo jipya. Rughma anna thamanu ba'dhu durusi bahidhan jidda, hata baadhi ya masomo tunaosoma mengine tunapata mapigo, lakini tunasoma tayari. Tusome waloharibikiwa vipi mpaka wakaangamia. Tunajua kuangamia ni rahisi, usiulize kaifa halak, usiulize mtu vipi kaangamia. Kuangamia ni rahisi, lakini suali kaifa najaa, vipi mtu ameepukana katika zama hizi za fitna za balaa, mtu akafa na la ilaha illa Allah. Wewe unaona zamani sahaba radhiallahu anhu, mtu alikuwa akifa bila la ilaha illa Allah, watu wanamshangaa. Kweli si kweli? Kafa bila kalimatu tauhid. Lakini zama zilivyofisidika, leo mtu akitamka la ilaha illa Allah watu wanashangaa, hii kafa na la ilaha illa Allah, hamuoni vice versa kinyume. Sahaba walisoma iman, kisha ndo wakasoma nini? Uislamu. Leo sisi tunafundishana misimamo yetu tukaacha iman. Ndio unamkuta mtu ana ilmu lakini hana iman. La yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharrati min khabath. Mtume anasema haingii peponi mtu mwenye nukta ndogo, nukta ndogo ya uchafu. Vifua vyetu vimejaa uchafu mingapi? Subhanallah, la ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruk, raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ya Allah, kaifa satakunu khatimati ya Rab, mimi nawalingania watu, vipi mwisho wangu nitakuwa ya Rab? Ya Rab, radhita anni, umeniridhia, au sakhitun alayya, umenikasirikia. Alhaddu thani, mpaka wa pili, yantahi ila alqabri, utashushwa katika kabri yako. Hapo ndo wanasema fainali uzeeni, ukishuka ndani ya kabri. Imma raudha min riyadil janna, kaburi unaacha kila kitu kizuri, kila kizuri unakiwacha, unaachia watoto. Watoto hawa ndio ulikuwa uwapendi, wajali. Saa nyingine wanaita nyie watoto wizi nyinyi, subhanallah. Saa nyingine afika tu naambia wewe sio mwanangu, namtukana mwanao. Huyu ndo unamwachia ukitaka usitake. Fainali bale imma rawda awwal manzili min manazili al-akhirah, kaburi ndo nyumba za mwanzo, nyumba za akhira. Akhiru manzili min manazili dunia, na ndo nyumba ya mwisho katika nyumba za duniani. Ndo anasema wa anzaluni ila qabri ala mahali, wakanishusha katika kabri yangu kwa upole. Wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, kisha wakamteremsha mmoja wao aniike vizuri kule chini. Ikiwa mwanao, ikiwa rafiki yako, ikiwa ndugu yako, anashuka katika, anasema katika kabri yako, anakufunua, anakuangalia, ndo mara ya mwisho. Anakuambia baba, abuye, liqauna, makutano yetu, yauma yaltaqi ibadullah lillah, siku ambayo hao watatangazia, baba ulinidharau mimi, ulinitukana, ukaniona sina maana, leo umeondoka, hatuzungumzi mimi na wewe, lakini tutakutana siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun Illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo baba mali yako haitokufaa wala mimi mwenyewe sitokufaa, isipokuwa wayahmilu baina jambihi qalban salima, moyo wako umebeba safi. Umekaa na muangalia, anasema wa anzaluni fakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasaqaba ad-dama min aynayhi aghraqani, akachana nguo yangu liyandhurani, aniangalie, fasaqaba ad-dama, akatoa machozi, min ainaihi aghraqani, katika macho yake kakumbuka lile tusi nilomtukana siku moja mwanangu, akalia na nihurumia mimi babake. Nini dunia hii jamani, wazee wangu. Alhaddu thalith, mpaka watatu, alqiyama, utasimamishwa. Almatu yuhsharu ala ma mata alayh, mtu atafufuliwa na alichokufa nacho. Kuna watu wamekufa wako katika loji, tena yuko na mama wa mtu wa mke mwingine kafa, atafufuliwa vile vile. Nasalullah salama alafia. Nikuulize wewe unakufa wapi uloko hapa? Mwanzo mzuri unamalizikiwa mwisho mzuri, lakini mwanzo mbaya sana pia kuna malizikiwa mwisho mbaya. Alhaddu rabi, mpaka wanne, imma ila aljanna wa imma ila nar. Ilma utambua baba anaenda peponi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Ndio maana katika mazungumzo yangu mwanzo nikasema Allah tujalie tuwe peponi na Mtume Muhammad. Yule bwana akampa Ali karatasi, anampa, akamwambia Ali, anta ahmak, we kichaa umerukwa na kichwa. Akamwambia Ali, kwa nini? Anambia aradtu an taktuba li aqd shira'i albayt, metaka uniandikie hati ya kumiliki nyumba, title deeds yangu waraka, umeniandikia aqd shira'i almaqbara, hati ya kumiliki makaburi. Akamwambia raaitu dunia fi ainaika, nimeona dunia katika macho yako. Kisha akamwambia la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha an-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina nufusihi hiya al-kafafu wa in aba bijami'u ma fil kauni la takfiha la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Namwambia la tarkunanna min ad-dunya wa ma fiha, babangu usivamie dunia na matamu yake. Falmautu, hakika ya kifo, la shaka, hakuna shaka, yufnina wa yufniha, yatatumaliza. Ukiwa kijana utamalizika, ukiwa mtoto utamalizika, ukiwa mheshimiwa utaisha, ukiwa mtu duni utamalizika. Lakini anamwambia fa'mal lidari ghadin, fanya amali kwa nyumba ya kesho. Ridwanu khazinuha, mlinzi wake ni Ridwani. Fa'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazaafaranu hashishun nabitun fiha. Mtume ndo atakuwa jirani yako. Hii dunia tunapita, ishi kwa kiasi. Mnajua masahaba walivyojua dunia, mwingine alikuwa akijenga nyumba, nikikufahamisha alivyokuwa akiishi ile nyumba yake, sasa hivi ni sawa sawa na nyumba tunaoika wanyama na mbuzi, lakini alikuwa anajua akhera anapata nyumba kubwa. Sasa wewe Allah akakwambia tengeza kubwa duniani na tengeza kubwa akhera, hujakatazwa, lakini amali njema. Haya mazungumzo yote nilikuwa nalenga gani? Sehemu gani? Nimebakisha dakika 3. Aya yetu tuliokuwa tunayo nilikuwa nakutayarisheni ili muone uhakika. Hii yote ilikuwa ni introduction ya aya tunaoisoma. Aya gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Namaliza aya hii tufunge darasa tuendelee baadaye. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aya 12. Inna nahnu, kwanza inna ni harfu ya tunasema jamu. Unaposema nahnu kwa Kiarabu manake ni sisi, Kizungu tunasema nini? We. Sijui tumeelewana? Huu ni wingi.
Sasa swali hapa nakuuliza ili wewe uamini, wale wanaokuja kukubabaisha. Allah amesema qul huwallahu. Sasa mbona hapa anasema inna, sisi? Maana yake sisi we, maana yake kuna Mungu zaidi ya. Umeona sasa? Kama wewe Muislamu utajibu nini? Inna maana yake ni sisi, ukisoma ni we hiyo. Nahnu katika lugha ya Kiarabu, wingi kwa Kiswahili. Sasa hapo utachanganyikiwa, mtakwambia yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tunarudi pale pale, sababu hujasoma dini. Umeona sasa? Lakini sasa mimi ndo nataka nikufungulieni sasa hii fumbo katika lugha ya Kiarabu, hata lugha ya kiserikali. Maana yake serikali inaposema tumetengeza jambo, serikali haisemi mimi rais nimetengeneza, lakini wanasema ilani ya chama fulani mwaka fulani na kampeni fulani imefanya haya. Kweli si kweli? Hiyo ndo heshima mazungumzo. Na mtu anapofanya jambo hajinasibishi yeye, anasema sisi, hata akiwa ni huyu mmoja. Tumefahamiana kwanza ni lugha ya heshima. Ndio maana Allah akasema hakika mimi, maana yake kakusudia yeye. Jambo la kwanza. Nukta ya pili, inna anaposema maana yake ni mimi Allah, nimeenea kila pahali. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul la ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati wa ma man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa ya'lamu ma bayna aydihim wa ma wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wala ya'uduhu wa huwa al-'ali. Ndio maana inna. Tumsalini Mtume. Ukiulizwa Allah yuko wapi, sema uko kifuani mwangu. Hujakosea, kwa sababu mpaka kifuani kwako Allah yupo anayaona. Unaposikia mkono wa serikali mkubwa, maana yake serikali una mkono, lakini nguvu za serikali ni kubwa, hata ujifiche wapi utapatikana wewe. Ndio maana yake inna. Jamani, tuko pamoja. Kwa hiyo hapa haijatofautiana na qul huwallahu, bado pale pale. Nimalize, nipe dakika mbili. Inna nahnu, hakika yetu sisi, nuhyil mauta. Maana yake hapa inaonyesha kwa binadamu ana nini? Anakufa. Baada ya kufa ana nini? Anafufuliwa. Kwa hiyo hapa mwanadamu, maana yake aya hii hajulikani ataketi katika kaburi miaka mingapi. Toka siku alofariki Mtume mpaka leo miaka mingapi? 1100. Asante ammi, umenisaidia, Allah kuhifadhi na kudumisha. 1400 Mtume mpaka leo yuko ndani ya nini? Haya, niambie, Nuhu toka afe au Nabii Adam mpaka leo miaka mingapi? Na Mtume bado hajajua ataishi miaka mingapi kwenye kaburi lake. Na wewe na mimi hatujui tukifa tutaishi miaka mingapi kwenye kaburi. Kwa hiyo hii michache mingi umri wetu unamalizika kwenye kulala. Sisi tunalala masaa mangapi?
Kwa hesabu masaa 9.
Masaa 9 au 8, sio? Ndo akili mwanadamu. Hem, niambie, na unakuwa macho masaa mangapi? Eh? Calculation hizi. Ukimuuliza huyu anafanya kazi masaa mangapi, kisha piga unamwabudu Allah masaa mangapi? Utajikuta muda mwingi umetumia katika mchezo. Acha miaka kutoka katika udogo wako mpaka miaka 18 ambayo huandikiwi madhambi bado. Niambie wewe una nini wewe ya kukupeleka peponi? Tusifanye mchezo. Tujipinde. Mtume ndo maana alikuwa akisali mpaka takila kadama, miguu yake inafura inavimba. Wakisa kaambia Rasulullah, ushasamehewa. Anasema afala an akuna abdan shakura. Hii ni shukurani tu. Mtume shukurani kishasamehewa madhambi. Mimi na wewe tuna mkiki wa madhambi. Tufanye manga? Sifanye mchezo. Hakuna muda mtu akwambia kula ujana, kula mahindi kwa na meno kumrongo huyo anataka kupeleke motoni. Shetani, mwambie wewe shetani. Wakati ni sasa. Nimalize maneno hii aya hatuwezi kusherehe yote. Nilikuwa naifungua tu ndo maana mjue haya mazungumzo yanakwenda wapi. Almarhum Said Alwalid, mzee wetu, Mungu amrahamu, siku moja alitoka na marafiki zake wakaenda sehemu, ikawa wakati wa kuswalisha. Mzee alikuwa hapendi kuswalisha, akamwambia yule Sheikh wa mbele kule, ilikuwa dhuhuri, akaambia tuswalishe. Sijui tumeelewana, tuswalishe. Yule shekhe akasema, Shekhe Alhabib, swalisha wewe adhuhuri, mimi nitasalisha nini la asiri. Mzee akamwambia, mimi na wewe kwanza leo urafiki sitaki tena, sitaki tena urafiki, na hii safari tunakwenda siendi tena. Akamuuliza kwa nini? Akaambia, wewe una yakini hatujamaliza dhuhuri, unapiga hesabu za alasiri, una yakini ya kifo? Siwezi kuishi na rafiki mwenye matumaini marefu. Hebu niambie, leo mtu nampa chakula, anakuambia sasa kesho nitakula nini? Hebu angalia hiki hajakimaliza, waza cha kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.